Ziwa Ngosi ni ziwa la pili kwa ukubwa barani Afrika kati ya maziwa yatokanayo na mlipuko wa volkeno. Ziwa Ngosi linaakisi muonekano wa ramani ya bara la Afrika. Kwa majina ninaitwa Jessica Mgata, ni afisa utalii kutoka Hifadhi Asilia ya Mazingira ya Mlima Rungwe. Ziwa Ngosi lina maajabu yake, lina masimulizi ya aina mbili, upande wa kijiografia na upande wa kimila, jinsi wenyeji wanavyoamini kutokana na ziwa hili. Wenyeji wanaamini kwamba Ziwa Ngosi lilihama kutoka halmashauri ya Busokelo mpaka kuja kufika hapa. Na huko halmashauri ya Busokelo, ziwa hili shughuli mbalimbali za kibinadamu zilikuwa zikifanyika kama kwenda kufua, kuteka maji, kunywesha mifugo. Na inasemekana kwamba ndani ya ziwa kulikuwa na nyoka mkubwa mwenye vichwa 12 anayoitwa Nyafwila. Kwa hiyo huyo nyoka alikuwa anasababisha madhara mbalimbali kama kumeza watu, kumeza mifugo. Kutokana na madhara hayo ndipo wenyeji walipoona sio sahihi kuendelea kuishi na hili ziwa kwenye lile eneo. Ndipo wakakaa wenyeji pamoja na machifu wa eneo hilo. Walimuita, wanasema ni mganga wa jadi kutoka Makete, anaitwa Chikwembe. Huyo mganga alipofika kachukua dawa zake na kusema kwamba litafute jiwe kubwa, ambayo hilo jiwe walilichoma kwa takribani siku kadhaa, wiki moja wenyeji wanavyosema. Baada ya kulichoma na pamoja na kupaka dawa ambazo hizo dawa zake hizo ndio zilikuwa kwa ajili ya kumfukuza huyo nyoka. Baada ya hizo siku wale wananchi hawakuruhusiwa kufanya shughuli zozote za kibinadamu kama nilivyozitaja hapo awali. Ndipo mganga akalichukua hilo jiwe akalivilingishia kwenda kulitupa kwenye maji. Na kwa sababu yule nyoka alikuwa na njaa, ina maana alifikiri labda ni mtu au ni mnyama yoyote aweze kummeza kwa sababu ya ile njaa. Kwa hiyo katika kumeza lile jiwe pamoja na maji, na lile jiwe kwa sababu lilikuwa la moto, alikuwa akiungua. Katika kuungua kule ndo akaanza kuondoka kwenye lile eneo. Lakini kabla ya kufika kwenye ile eneo, alifikia katika kijiji kimoja kinaitwa Ndwati hapo Rungwe. Na ukifika pale kweli pana kreta, lakini kwa sababu lile eneo lilikuwa ni dogo, alishindwa kuendelea kukaa pale, akaendelea tena na safari yake, ndipo kuja kutua kwenye hili eneo. Na neno Ngosi ni neno la Kisafwa linalotokana na neno ligosi lenye maana kwamba ni kubwa. Kwa hiyo wenyeji wa maeneo haya ni Wasafwa. Katika pilikapilika zao ndani ya hifadhi ndipo wakakutana na hiki kitu wakaita tumekuta ligosi, kwamba tumekuta kitu kikubwa chenye maji. Ndivyo wenyeji wanavyoamini kutokana na uwepo wa Ziwa Ngosi. Ziwa Ngosi halina mto wowote unaotiririsha maji ndani ya ziwa wala mto unaotoa maji nje ya ziwa. Kijiografia tunaamini kwamba kuna zile underground water ndizo ambazo zinasababisha ziwa hili linakuwa na maji muda wote kwa miaka yote. Limetokana na mlipuko wa volcano. Inasemekana kwamba chini bado kuna volcano hai inayotokota. Kwa hiyo kutokana na volcano hai inayotokota na maji yake, ladha yake ina ladha ya magadi. Kwa hiyo hakuna kiumbe hai yoyote kwa sasa hivi ambaye anaishi ndani ya ziwa. Hakuna shughuli zozote za kibinadamu ambazo zinafanyika ndani ya Ziwa Ngosi kama kuogelea, hakuna. Lakini tunawaalika wadau mbalimbali, wawekezaji kuja kuwekeza ili tuweze pia kuwa na utalii wa boating. Maana utalii unaofanyika katika eneo hili ni utalii wa picha na kuangalia uasili wake wa ziwa pamoja na eneo ambalo limelizunguka ziwa. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wadau mbalimbali kuja Ziwa Ngosi kutembelea, waone maajabu ya ziwa hili, kupata masimulizi ya aina mbalimbali, lakini na wadau kuja kuwekeza. Tuna fursa za uwekezaji. Unaweza ukaja ukawekeza Eco Lodge au zile tented camps pamoja na zipline na boat. Hivyo nipende kuwakaribisha sana.